Karibisha katika hatua nyingine, uwanda mwingine, level. Nafikiri ile level ni neno zuri. Level nyingine, karibu katika level nyingine. Sijui tuliwekeje kwa Kiswahili, ila ni hivyo hivyo tu, welcome to the next level. Wale ambao wamecheza magame ya kwenye simu kama mimi, kuna vitu vinaitwa level, si ndio? Level ya kwanza, level ya pili, level ya tatu. Kadri unavyopanda level ndivyo linaongezeka kuwa na ugumu fulani. Lakini hata kwenye maisha ya kawaida unapokuwa wale wanaosoma vyuo, sijui kuna NTA level 1, sijui level 6 mpaka level 8. Kadri unavyotoka level moja kwenda level nyingine, mambo ni magumu. Yanahitaji msuli, yanahitaji kujitoa, yanahitaji mambo mengine na kadhalika na kadhalika. Unapotoka katika level fulani ya maisha kuingia kwenye level nyingine, kuna vuguvugu lake. Ili tutoke kwenye uchumi wetu wa chini kwenda uchumi wa kati, kila mtu alikuwa analalamika vyuma vinafanya nini? Vimekaza. Hiyo ndio namna ya kupanda level nyingine. Sasa ndio maana huenda shetani anapambana, maana tumesema karibu katika level nyingine. Tunapokwenda katika hiyo level, basi ni lazima shetani afurukute. Kwa na wanatukasa asubuhi tukajifunza habari ya yule mtu aliyekuwa na pepo. Yesu alipotaka kumnyanyua, kumweka katika level ya mwinjilisti ambaye atahubiri katika Dekapoli. Dekapoli maana yake ni 10 cities. Poli ni cities, miji. Deka ni 10. Kwa hiyo Dekapoli ni miji 10. Alipokuwa Yesu anakwenda kumponya pale ng'ambo ya ziwa Genesareti, hapa katikati Yesu akapigwa tufani ya kufa mtu. Na anapofika pale bado yanamzuia, unataka kutufanya nini? Lakini Yesu akapita kwenye tufani akaikemea, akaenda akakemea na mapepo, yule mtu akaenda akahubiri Dekapoli. Level nyingine. Kwa hiyo unapohitaji kupanda juu kuna changamoto zake. Kwa hiyo wiki hii ninahitaji Mungu mwenyewe na sio mimi. Mungu mwenyewe atunyanyue kwenda katika level nyingine. Bwana asifiwe. Wimbo wetu mkuu ni namba 73, Bwana uniongoze juu. Haleluya. Na nitatamani kama tutapata kiambaza hapa tukauimba kwa Kiingereza, una toni yake nzuri. Lord lift me up on the higher ground. Bwana niinue katika ground ya juu, level ya juu. Hebu tuimbe ubeti wa kwanza, anayejua kuanzisha vizuri kwa Kiswahili, Kiingereza wewe. Kwa Mungu. Nataka tukutane ushirika mapema. Haya, chap chap jamani, naomba tuokoe muda. Anayeweza kuanzisha simama, ubeti wa kwanza. Bwana uniongoze. Karibuni. Nakaza mwendo mbinguni, tuimbe. Nakaza mwendo mbinguni kila siku, napanda juu, naomba nikisafiri, Bwana uniongoze juu. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, wiki hili tunaliteka katika mikono yako. Tunahitaji kunyanyuliwa, kusogea katika hatua nyingine. Mwovu ametugaragaza katika tope la dhambi, mizaha, mazoea na ujinga wa dhambi. Sasa tunahitaji kufurukuta kutoka mahali hapo. Peke yetu hatuwezi, maana tumejitahidi kwa muda mrefu, tunaendelea kujipaka matope hayo hayo. Hebu Kristo, kwa wiki hii ukatunyanyue kila mmoja wetu. Nyanyua imani zetu, nyanyua hali zetu za maombi, nyanyua hali zetu za kiroho, ukanyanyue hali zetu za kiafya.
Tukatoke kwenye kuteseka na magonjwa, tupande katika hatua nyingine. Asante Mungu, maana wiki hili utafungua miujiza mikubwa kwa macho yetu, masikio yetu na kwa nafsi zetu tutavishuhudia. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Tutatembea na kisa cha mzee mmoja wa imani maarufu sana ambao wengi wanamfahamu, si mwingine ni mzee Ibrahimu. Tutatoka na Ibrahimu katika Uru wa Ukaldayo, alafu tutakwenda naye mpaka kwenye msalaba wa Yesu. Haleluya. Kwa hiyo tutaondoka na Ibrahimu kutoka kule kwake kwao Uru ya Ukaldayo, alafu Jumamosi inapofika Ibrahimu tutafika naye pale kwenye msalaba wa Yesu, na atatufikisha na tutafika, na tutafika tukiwa hatua nyingine. Fungua pamoja kitabu cha Matendo sura ya 7, hotuba ya Shemasi ndiyo tutakayoanza nayo leo. Hotuba ya Shemasi. Kwa hiyo mashemasi mlioko hapa msikilize kwa makini. Tunasoma hotuba ya shemasi mwenzenu. Sura ya 7 ya kitabu cha Matendo ni hotuba ya shemasi, ni hubiri la shemasi akiwa amekamatwa, yuko mbele ya baraza, amekula viboko vya kutosha, akapewa nafasi ya kuhubiri. Halo, sikia fungu la kwanza. Kuhani mkuu akasema, je, mambo hayo ndivyo yalivyo? Naye akasema, ndugu zangu na baba zangu, sikilizeni. Na mimi nawaambia wanabondeni na wanatukasa, sikilizeni. Mungu wa utukufu, Mungu wa utukufu. Sasa naenda katika Mwanzo sura ya 12. Nipende mtu fulani ashike mic ya kuwa anasoma, nitafurahi sana.
Naam.
Mwanzo sura ya 12, soma aya ya kwanza, alafu tuone huyu Mungu wa utukufu alifanya nini. Soma mtu wa Mungu.
Neno la Bwana linasema, Bwana akamwambia Abrahamu,
Na Bwana akamwambia Abrahamu,
toka wewe katika nchi yako,
toka, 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 sio na kuomba, toka. Tunapokwenda katika level nyingine ni kutoka. Neno toka alilotumia hapo Mungu liko kwenye zile nani za maneno ya Kiingereza ni command, ni cooperative, is a command, sio relative, sio nominative, sio no, ni comparative. Harak, neno hilo kwa Kiebrania linaitwa harak, to go. Sasa hali yake, mudi yake iko kwenye command. Command, imperative, na imperative ziko kwenye aorist, past tense iliyopita. Akamwambia toka, ni amri, toka, ndio
wewe na jamaa zako
wewe na jamaa yako,
na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonesha.
uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Aya pili, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
Hizo ni ahadi tutaziona hapo baadaye. Jambo la kwanza tunapoanza jioni ya leo hapa, Roho wa Mungu akusaidie kuelewa, anisaidie kupitisha maneno sahihi na uniombee kimoyomoyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Sikia nikwambie, Mungu anamwambia Ibrahimu, toka wewe katika jamaa yako. Mungu anamuamrisha toka. Ni Mungu wa namna gani anayetoa amri za namna hii? Sasa tunarudi katika Matendo sura ya 7. Ndipo anaposema Mungu wa utukufu alimtokea baba yetu Ibrahimu alipokuwa katika Mesopotamia, kabla hajakaa Haran, akamwambia, toka katika nchi yako na katika jamaa zako, ukaende hata nchi nitakayokuonyesha. Ndipo hubiri linaendelea, hili ni hubiri huku. Ndipo alipotoka katika nchi ya Wakaldayo akakaa Haran. Akatoka huko baada ya kufa babaye, Mungu akamhamisha mpaka nchi hii mnayoikaa hii sasa.
Wa utukufu anamwambia Ibrahimu, wakati huo Abrahamu, toka wewe kwa jamaa yako. Alafu Mungu anapomuita, unajua nilipata changamoto sana katika kutafuta kichwa cha somo cha wiki hili, nikasema niiteje wito wa Mungu, niiteje, lakini nikasema Mungu akanipatia hilo, twende katika level nyingine. Mungu anamwambia toka wewe. Sikia nikwambie, kama umewahi kuamrishwa kutoka mahali fulani, alafu na Mungu ndiye anayekwambia, sikiliza leo. Unajua kuna watu umeambiwa tu na mzee wa kanisa, fanya hivi, fanya hivi. Leo sikiliza, mmoja anayekwambia toka ni Mungu wa utukufu. Shemasi anamtambulisha Mungu aliyemuamrisha wewe Ibrahimu toka ni Mungu wa utukufu. Hamjaelewa? Mungu wa utukufu. Sikiliza, sifa pekee mojawapo ambayo ni ya Mungu peke yake ni utukufu.
Amen.
Hakuna kiumbe kingine, na kama kuna mwanadamu atatafuta utukufu, hana viungo vya kumeng'enya utukufu. Sikiliza nikwambie, utukufu mwachie Mungu. Kama ni kazi yake fanya. Utukufu yeye ndiye ana enzymes za kumeng'enya utukufu.
Na yeye.
Ndiyo maana wewe mwanadamu ukisifiwa, ukipewa utukufu, unapanda kiburi, na kiburi hutangulia nini? Ogopa utukufu. Fulani ndiye anayeimba ya tatu. Yaani pale kanisani mzee fulani akiwa hayupo, mambo hayaendi. Tunampoteza huyu mtu. Huyu mtu tunamwandalia anguko, maana atajawa kiburi na atapotea. Leo hii wengi hapa tuko kwenye ground ambazo shetani alitunyanyua akatunyanyua. Sikiliza nikuibie siri, hata Yesu alinyanyuliwa na shetani akawekwa kwenye kilele cha nini? Cha kanisa. Lengo la shetani lilikuwa ni nini? Sio kila kusifiwa kuna maana kwako. Sifa na utukufu mwachie nani? Tena kuwa makini na watu wanaokusifu, maana wengine wanakusifu ili wapate kula, wengine wanakusifu wapige mzigo watembee. Oh ya sister, yani unajua wewe, yani mwambie kaka, kuwa makini, kuwa makini na sifa za ovyo. Mimi huwa nawaambia, na ukishaanza kusifu sifu tu natawanyika nikiona uelewi. Yaani unajua mchungaji leo umeshusha nondo, huwa nakuangalia na kudownload, halafu napotea. Maana uelewi. Ungekuwa unaelewa usingekuja kunisifu, maana unaniletea shida. Tayari tulishaingia na madhambi haya. Ukiniletea sifa sitakiona ni mimi. Punguzeni basi. Sikia nikwambie, tunapokwenda katika level nyingine, sifa mwachie Mungu. Wewe hata wakusengenye, wakutukane, hiyo ni halali yako. Maana wanapokutukana, wanapokukosoa, wanapokudhalilisha, unajiona dhaifu, unatafuta uwezo wa Mungu ukukamilishe. Sikiliza Paulo anavyosema, nitajisifia udhaifu wangu, maana niwapo mdhaifu ndipo niwapo na nguvu. Na Yesu anamwambia Paulo, sitakutolea mwiba, sitakutolea udhaifu, maana neema yangu inatosha.
Amen.
Welcome to the next level. Karibu katika uwanda mwingine. Sikia, Mungu huyu wa utukufu, na hapa amejitambulisha kwa jina la Yahweh, Mungu ambaye Waebrania. Nisikilize hapa kwa makini, leo naweka msingi ili tuelewane. Mungu huyu Waebrania wote, Wayahudi wote walikuwa wanaogopa kutaja jina lake. Ukienda kwa Mwebrania, Mungu hana jina. Halo? Mungu hana nini? Jina. Walikuwa wanaogopa. Walichofanya, walitaja uwezo wa Mungu wakaupa majina, kwamba wakienda vitani walimpa ni Mungu wa majeshi. Sijui akiwa Mungu wataita Adonai, wataita El Shaddai.
Anayetoa Yawe. Sijui nini utasikia Rafa. Hawakutaka kulitamka jina la Mungu kama sisi leo tunapolisengenyea. Sikia, wao walikuwa na herufi tu. Yaani ukisoma na unajua lugha ya Kiebrania haina vowels, zile A, E, I, O, U hazipo. Ile lugha asilia. Hizi vowels walizileta wataalamu wa lugha, wa maandishi wanaitwa Masoretes. Ndio wakaintroduce vowel system, ndio wakaweka sasa zile za A, E, I, O, U kwenye herufi za Kiebrania. Lakini herufi za Kiebrania hazina A, E, I, O, U. Kwa hiyo neno Yahweh utakutana tu na herufi Y, H, W, V au W. Sasa unatamkaje? Hilo ndilo jina la Mungu kwa mujibu wa Mwebrania. Hawakutaka kutamka jina lake, lilikuwa takatifu mno. Njoo kwetu sisi leo, ndiye Mungu tunayemtumikia, lakini angalia tulivyomzoea. Ninakualika katika level nyingine ya kumwelewa Mungu wetu. Naomba wiki hii Mungu akusaidie. Mungu akamuita Ibrahimu. Sasa sikia maneno haya. Ibrahimu anachaguliwa baada ya wengine wote kuasi. Ameitwa Adamu, amewekwa duniani, katenda dhambi, kaanguka. Wameendelea kuzaliana, dhambi ikaongezeka. Dhambi inaongezeka, Mungu akaadhibu dunia, wakazi wote wakafa. Kwa kumuita Nuhu. Anamuita Nuhu, anamwambia Nuhu, wewe umekuwa mwaminifu. Akaita Nuhu, Nuhu akaita, wakaja wanane, wengine wote wakakata, Mungu akaua wote. Wakaja tena kina Nuhu wakazaliana, wakaongezeka, wakaanza ujinga wa kujitengenezea jina. Imagine, nimesema hapa, jina na utukufu mwachie nani? Hawa watu wakakaa wakaanza kutengeneza mnara Babeli. Tutengeneze mnara tujifanyie jina. Halo? Maana kuna watu leo wako humu wanajitengenezea majina. Uko bize kanisani unatengeneza jina. Sikiliza nikusikitishe leo. Maarufu kwenye hili kanisa ni Yesu. Narudia tena, kwenye hili kanisa maarufu ni nani? Peke yake. Wewe usitutishe. Unapokuja kanisani, jua umekuja kwa mtu maarufu ambaye ni Yesu. Kijitahidi sana anayefuata mimi. Bwana asifiwe. Maana mimi na yeye ni marafiki.
Amen.
Haleluya. Nimo na nina uhakika, maana nina mpango wa kwenda. Kama una mashaka, karibu kwenye level nyingine ya kusio na mashaka. Nimo mbinguni, Yesu ndio ananijua. Kasome Yeremia anasema kabla hujazaliwa. Sasa sio maarufu mimi. Wewe kaa kizembe hapa, unakaa unajikunja kunja, unakuja kanisani unakaa nyuma. Wewe ni maarufu kwa jina la Yesu. Mbingu zinakufahamu, zinakulinda, zinakutunza. You are a famous person.
Amen.
Wewe ni maarufu mno. Sasa kuna wengine umaarufu wao ni wa dhambi mbinguni. Anasema huyu ataacha lini zinaa hii Mungu wangu? Kila malaika anayepeleka taarifa amezini leo. Amezini tena. Ni yule yule wa bondeni umemsahau. Leo kazinia vichakani baba. Yaani wewe umaarufu wako ni wa kijinga, wa viburi. Wenzako sisi ni maarufu. Haleluya. Umaarufu uliopo, jamaa amepigwa kisigino leo ila yuko mimbarani anahubiri.
Amen.
Unafikiri mbingu hainioni? Inaniona. Sasa wewe inapokuangalia, wewe ni maarufu kwa lipi? Hebu niambie, wewe mbingu zinakufahamu kwa kipi? Zinakufahamuje? Njoo katika level ambayo mbingu itakufahamu vema. Haleluya.
Amen.
Ninawakaribisha, Bwana asifiwe.
Amen.
Karibuni katika uwanda huu. Sikia, Mungu akamtokea Ibrahimu, na Ibrahimu baada ya hao watu kutafuta jina, wamejenga mnara eti mnara ufike mbinguni, ili Mungu akileta mvua waende kwa Mungu. Mungu akawaambia, ona akili za hawa, wewe uchukue jina langu mimi. Alichofanya, chafua lugha. Wewe akampa Kimasai Jero, huyu Msukuma, huyu Muhehe Kamwene, yule Mjaluo Oimore, Wasu na kadhalika. Sema leta koleo, anapanda na nyundo. Lete mchanga, anakuja na price. Ongeza simenti, anakuja na tofali. Mnara ukakomea hapo, tawanyika. Mungu mwenye utukufu.
Amen.
Sikia, saa inapofika Mungu anaona hata kama ni kanisa haliendi sawasawa na kazi yake, ni wanatukasa, ni maisha yako, anachafua lugha. Hujaelewa? Usiombe Mungu akakuchafulia lugha. Lugha, what is lugha? Lugha ni nini?
Mfumo wa sauti za nasibu
Zilizofanya nini?
na mpangilio
Alafu mwishoni kule zinazoleta
maana.
Vitu vyote vinavyoleta maana kwenye maisha yako atachafua, maana haujaenda sawasawa na anavyoleta. Yaani hiyo yote mwishoni atachafua. Chafua maana ya wewe kuwa msafi, chafua maana ya wewe kufanikiwa, anachafua maana umeamua kujijengea jina. Sikia, Mungu atakuchafua. Acha kucheza naye, jenga jina lako. Acha kujenga jina lako.
Amen.
Usitumie hili kanisa kutengeneza mambo yako, atakuchafua. Na usiombe akakuchafua. Sikia, Mungu akachafua lugha. Baada ya kuchafua lugha wakatawanyika. Wanakutana be kamwene nyera kamwene kamnoge, we mwenzangu. Wanatafuta mwenzao. Wote nyie nendeni Iringa. Nyie Wanyakyusa kina Mwamsiku Mbeya, nyinyi Yelo Masai, nyinyi nendeni Sudani, mtatawanyika na kwingine. Ndivyo Mungu alivyowatawanya, wakatawanyika usoni pa nchi. Kutokea pale wakaendelea kuwa wapagani, waabudu miungu, wasiomjua Mungu kwa namna zote. Sikia hii, Mungu akatafuta mwaminifu mmoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Miongoni mwa waabudu miungu, miongoni mwa wapagani, naomba unisikilize hapa ninapoisoma Biblia. All the church fathers, mababa wetu wote wa imani, wazee wetu wote wa imani wametoka kwa watu wapagani. All the significant people in the Bible, watu wote makini katika Biblia wametoka kwenye familia ambazo sio za kidini dini. Yaani utaona tu ukifuatilia kulikuwa kuna ujinga. Hata Yesu mwenyewe ametoka kwenye ukoo wa Daudi, mzinzi. Daudi mwenyewe ametoka ukoo wa Yuda, mzinzi. Kama ulikuwa hujui. Lakini Mungu akamuona Ibrahimu miongoni mwa dunia inayoabudu miungu, miongoni mwa dunia ambayo ilikuwa imejawa na biashara na mizimu. Kasome kitabu cha Wazee na Manabii, kitakwambia watu waliokuwa wanatoa kafara za watoto wao, waliokuwa wanafanya matambiko ya kiganga. Na wewe unajifanya mchawi leo, na wewe ni mchawi. Sina kuuliza, wenzako walikuwa wachawi na walikuwa wanatambulika duniani, Wakaldayo. Nenda zamani za Danieli, kina Danieli wanafanya nao mitihani. Mfalme anawaita, anaota ndoto, anasema niitieni Wakaldayo. Wewe hata balozi ya jui naona jifanya una nguvu ya giza, waonee hao hao dagaa, waonee hao hao. Njoo kwetu uone kama utarudi na miguu. Njoo hata leo kwa jina, I swear to God, come to me. Njoo test. Fire will you, yani moto utakuua. Na ninawatangazia wote hapa, welcome to the next level. Njooni katika level ambayo kachawi hakatakuhangaisha. Utembee kifua mbele, unasikia usiku nyau, unaanza kukemea kwa jina la Yesu. Lala. Bwana asifiwe. Punga mkono namna hii.
Ulikuwa hujui. The hunting worm of the devil, minyoo ya kulowea ya shetani, na niite the fishing worm is the fear. Mnyoo wa shetani kulowea ni hofu. Kama ambavyo mvuvi anachukua chambo anaweka kwenye ndoano alafu anatupa, shetani naye anawinda hofu. Do not fear anymore.
Amen.
Acha uoga.
Amen.
Wewe ni mtoto wa Mungu, njoo kwenye level isiyo ya uoga. Sikia msomaji, nenda kitabu cha Waebrania sura ya 10. Soma kuanzia fungu la 38. Waebrania sura ya 10 kuanzia fungu la 38.
Waebrania sura ya 10 fungu la 18, Biblia inasema, fungu la 38 anasema, lakini mwenye haki wangu,
Anasema my righteous, mwenye haki wangu
ataishi kwa imani.
Ataishi kwa nini?
Kwa imani.
Endelea.
Naye akisitasita,
Naye akisitasita,
roho yangu haina furaha naye.
roho yangu haina furaha naye. Neno haina furaha likitafsiriwa kwa Kiyunani inasema haitaambatana naye. Acha uoga. Bwana asifiwe.
Amen.
Njoo kwenye ground ya wasio waoga, maana Ufunuo anasema bali waoga na wazinzi na ni sehemu yao ni nini?
Ziwa la moto.
Level hii nyingine tutakaosimama ni watu tusio waoga.
Amen.
Watu wasiogopa kusimamia ukweli.
Haleluya.
Watu wasioiogopa dhambi, wanaikemea kwa jina lake.
Amen.
Watu wasiogopa matisho ya shetani, maana kazi ya shetani ni kukutisha. Akikutisha ukaogopa, amepata hofu, anashambulia. Usiogope, acha hofu. Sikia, acha hofu. Haleluya.
Amen.
Tunapokwenda katika level nyingine, shetani atawatisha. Sikilizeni niwaambie ukweli, kama mlikuwa hamjawahi kuonana naye, wiki hii mtaonana naye na atawatisha. Atawatisha wengine hapa usiku wa leo, atawatisha. Usiogope.
Amen.
Usiogope, atakutisha. Huenda ninaongea hunielewi, huenda hata wakati naanza, wakati nasema hukunielewa, ila ninakwambia hivi, kuanzia leo atakutisha. Na hata chagua cha kukutishia nacho, atatishia kwa mme, atatishia kwa mke, kwa wanafunzi, atatisha shule, atatisha kwa walimu. Yeye ana testi, aone hofu ilipo, apite na wewe. Ndiyo kazi yake. Sikia, usiogope. Bwana asifiwe.
Amen.
Usiogope tena. Maandiko yanasema mwenye haki wangu, mwenye kufaa wangu ataishi kwa imani, ila akisitasita, roho yangu haitaambatana naye. Wengi hapa tunatembea, roho ya Mungu hatuna. Tunatembea sisi wenyewe. Ndiyo maana shetani anavutiwa na wewe kwa namna yoyote. Unatembea, dunia haishtuki na chochote. Ulishaisha. Nitazungumza wiki hii mengi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba hata kwa nini unaweza ukapambana, hufanikiwi, hutoboi, kumbe tayari una roho ya kukataliwa kila mahali, na shetani alishaivuvia hiyo kwako, unang'ang'ana, utoboi, unafanya biashara hauendi. No, unadhani ni wewe. Haleluya.
Amen.
Twende katika level nyingine.
Amen.
Mungu akamwita Ibrahimu, tayari anamuita atoke kwa waabudu miungu hawa, wachawi hawa, waongo hawa. Na mimi ninaomba leo kama Ibrahimu alivyotoka kwenye mambo haya, maana yale yalikuwa ni mambo yake ya kifamilia, mambo yake ya kindugu, wakifanya ibada na yeye yupo, wakitoa kafara na yeye yupo, ni mambo aliyokuwa ameyazoea, waliokuwa wanayafanya, lakini sauti ya Mungu ilipofika, toka wewe, Ibrahimu akatoka. Sikilizeni watu wa bondeni na wanatukasa, Mungu anawaita twende katika level nyingine. Tokeni.
Amen.
Imetosha kuishi kama watoto wachanga kwenye imani. Imetosha. Hivi mnanisikia waimbaji? Nimesema imefanya nini? Imetosha. Hii dharau aliyotugaragaza nayo shetani nao ni mwisho sasa. Ni ama zake ama zetu, kwa jina la Yesu Kristo wa msalaba. Wiki hii tunatoka.
Amen.
Sikilizeni niwaambie, huenda hamjanielewa. Roho wa Mungu avuviaye afafanue neno hili katika mioyo yenu. Hii wiki tunahama.
Amen.
Tunahama. Anza kumwambia Mungu nahama.
Hallelujah.
Mwambie jirani yako nahama. Kutoka kwenye umbea nahama, mwambie nahama. Kwenye umaskini ulionizoea nahama. Leo usiku kakae kikao na matatizo yako, yaambie nahama. Hata mimi nahama. Mwezi huu ni wa mwisho kutumia vimaiki vya hivi. Nahama.
Amen.
Nahama. Hatuwezi tukakaa hapa wiki nzima tunaomba halafu tuendelee kukaa na vidubwasha hivi. Haipo. Na wiki hii hizi maiki hazifiki Jumamosi. Hazifiki. Siamuelewi. Hazifiki. Jumamosi tunahubiria mpya hapa. Ili mumuelewe Mungu ninayewahubiria.
Amen.
Ili mjue kwamba tumehama. Na atakayefanya hili ni mtu mmoja wa hali ya chini msiyemjua.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili mjue tumehama. Tulishahama huko, hivi tumeanza safari. Haleluya.
Amen.
Ibrahimu akawaambia ndugu zake, baba tunaondoka, mzee tunaondoka. Na kwa sababu alikuwa na mvuto wa kimbingu, mbingu zimeweka muliko la maagano mpaka ya Yesu juu yake. Ndio maana Stefano anasema Mungu wa utukufu akamuita. Yaani Stefano akaona tu nikimtaja tu Mungu kama alivyotajwa kwenye Mwanzo, hawa hawajielewi. Ngoja niwaambie, aliyemuita Ibrahimu ni Mungu wa utukufu, Mungu wa maagano, Mungu mtimiza ahadi, Mungu mwenye kutimiza alichosema. Akamwambia Ibrahimu, toka wewe. Unadhani ni jambo la kawaida? Alafu sikia sasa mwito huu. Ibrahimu akatoka, akakubali kuacha mazoea, akakubali kuacha mji, akakubali kuacha ndugu, akakubali kuacha sijui nani, mali zingine aliacha, urithi akaacha. Sikia nikwambie, kazi ya shetani ni kukuaminisha kwamba hivi vitu vya hii dunia ni halali yako, ili ukivikosa umnukie Mungu. Si kama mmenielewa? Kazi ya Ibilisi ni kukuaminisha kwamba kila kitu kwenye hii dunia ni halali, ili ukipiga magoti kuomba alafu Mungu asipovileta uone Mungu ni muonevu. Na kuacha sio kazi rahisi kama unavyodhani. Cha ajabu kingine ni hiki. Mungu anamwambia toka wewe uende hata nchi nitakayo. Ala. Yaani na kuniambia kote huko Ibrahimu niondoke, ninakoenda sijui. Unajua nyie watu sijui mnanielewa, sijui hamuelewi, Mungu awasaidie. Yaani ni hivi, nataka mnisaidie kushangaa. Ndio maana yangu, sawa? Na mwito wote huo wa Mungu wa utukufu, anaambiwa toka kwa jamaa zako na uache kila kitu, alafu uende ambako hujui. Halo? Yes. Hivi umewahi kuitwa kwenda usipopajua? Ibrahimu hajui anakoenda, ila akaenda. Hii ndio inaitwa imani. Haleluya.
Amen.
Maana yeye alijua huyo aliyeniita ni yeye, huwa hakosei. Anaponipeleka patakuwa pazuri. Ngoja mimi niondoke. Ibrahimu akatii sauti. Sikiliza. Safari ya Ukristo na kumtumikia Mungu Mimi sikuwahi kuelewa mpaka nilipokuwa mchungaji, ndipo nikaelewa kumbe hii kazi ya Mungu saa zingine unaitwa uende usipokujua. Acha kila kitu chako, nenda usipokujua. Yaani unatembea unaamini njia ndiyo hii. Unauliza hii njia ndio yenyewe, sema ndio yenyewe hii. Ila unaenda wapi? Hata mimi sijui. Hivi mmeanza kunielewa kidogo kwamba unaenda wapi? Hivi unaamini kwamba ukiwa unaomba Mungu anakujibu? Ndio. Mungu anajibu maombi. Hebu tuambie huwa anajibuje? Yaani eti unapiga maombi hapa, Baba umefumba na macho, alafu Mungu mbinguni anasikia. Ndio maana wanasayansi wanasema sometimes Wakristo ni wapumbavu. Wanafanya mambo ya pumbavu sana. Yaani eti wanaomba Mungu asiyemuona. Yaani ni ujinga wa hali ya juu. Kumbe wao ndio wajinga kiwango cha haraka. Kuna mpumbavu kama huyu? Sikia nikwambie, hii ndio sayansi yenyewe. Tuna ujasiri tunapomuomba na kwamba anatusikia, na kwa kuwa anatusikia tayari tunazo haja tulizoziomba. Ninaiamini njia na ninaamini mchakato, hata kama iwe ndefu iwe fupi iwe na miba, ila ndiyo yenyewe.
Amen.
Na ninakoenda anajua yeye. I don't care ninaenda wapi, anajua yeye. By the way, nikijua anakonipeleka naweza nikaasi. Unajua hamjanielewa, ngoja niwasaidie. Mama mwenye miwani kama mimi, ungejua huyo mume ndio unaelewa unaolewa naye, ungemkubali wakati anakuchumbia? Vitu vingine twende na ukweli. Wewe hapo ulipo, tuseme tu ukweli mbele za Mungu leo Jumamosi. Ungejua hao wazazi ndio watakuzaa. Unatoka tumboni. Sema wewe, kama vipi mimi mnirudishe kwa Baresa? Jamani, nasema uongo?
Ukweli kabisa.
Ni wachache ambao wanasema kwa kweli. Ungeonyeshwa washiriki ndio hao wa bondeni. Yaani Mungu akakufunulia kwamba tunakoenda watakusema, watakunyanyua. Utakuwa mzee wa kanisa wewe. Halo?
Yeah.
Wanatoka sasa, mnanielewa kitu fulani?
Ndio.
Unajua kabisa ambapo chuo ungeletwa ni wapi?
Mkwawa.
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 Mmeelewa? Ungekuja?
Haiwezekani.
Yaani ungetafuta namna yoyote ile utokemo. Hivi wangapi mnanielewa? Kwa hiyo ninakuambia hivi, unapotaka kuja kwenye huu uwanda mwingine, the level of which we are working by faith and not by sight. Level ambayo hatutembei kwa macho haya, tunatembea kwa imani. Unapokuja katika uwanda huu, uwanda ambao hatutembelei macho, tunatembelea imani. Haleluya.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Hivi nani aliwaroga kusema amina? Sishindi kwenda kuhubiri walokole mimi waje wanisemee amina humu. Sema sema amina basi mnanitia moyo hata mhubiri. Yaani wa Sabato makofi hampigi, vigelegele hamna, hata amina. Nienda kwenye kanisa moja ya walokole mimi na mke wangu. Walikuwa sijui Sabato, lakini jamani Bwana asifiwe.
Amen.
Unarusha na mkono juu, Bwana asifiwe. Ambaye ataona ni uasi, nenda Morovia nini pale.
Amen.
Unakuwa farisayo mpaka unawafarisaia wengine.
Yaani unaona mtu ameguswa na neno anataka kusema amina. Anaangalia kwanza mahali fulani. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inasema hivi, ukitaka kuja katika level hii alafu ifurahie. Mama unisikie, wewe ambaye mume wako anakusumbua, ambaye Mungu ndiye alikuita uolewe naye, umuoe huyo mama. Ukitaka kufurahia, hatutembei kwa macho, tunatembea kwa imani.
Amen.
Ukitembea kwa macho utaona umbea, utaona mapungufu yote. Ukitembea kwa imani utaona huyu Mungu amemleta ili anikamilishe. Ukija kwa macho utaona wanafikiri kanisa wote, yaani kanisa la Bondeni ni manafiki. Uongo kweli?
Ni kweli.
Mamama ya mle ni mambea. Si unatembelea macho? Na shetani alivyo kiumbe mpuzi, mshenzi, mpumbavu. Nimemtukana, ukikutana naye mwambie atakubali hata siku moja utembee kwa imani, maana anajua viwango vya imani, namna alivyokuwa mbinguni, mipango iliyokuwa imewekwa kumhudumia mwanadamu anayetembea kwa imani.
Amen.
Yaani utakaona huko nje ni kapumbavu fulani kanatembea, halafu havinaga maneno mengi, maana kadri unavyopanda level maneno yanaisha, porojo zinaisha. Sisi unaotukuta ni kichwa siku ya Jumatano. Kimsingi hapa nikihusianisha kichwa cha somo, fungu la ukalili na hii picha yake inasema porojo nyingi hamuna. Porojo hamuna. Kadri unavyopanda viwango vya imani maneno yanaisha. Nenda kamuulize Ayubu, anaongea na rafiki zake, wanaongea sura mbili wanajibishana, sura mbili wanajibishana, huyu anaongea huyu, sura nzima, mafungu karibu 40, mafungu 50. Mwishoni anasema nimeongea mambo hata nisiyoyajua, sasa ninafunga mdomo, sisemi tena. Tena anasema Mungu, nitasema mara moja, aje, nimeongea mara mbili, sisemi. Kadri unavyopanda viwango ndivyo unavyofanya nini? Nenda tu hata kwa wenye elimu zao, wenye hela. Hivi mwenye hela na sisi wanaharakati
Hawana maneno.
nani muongeaji?
Wanaharakati hamna lolote.
Kwanza hela ina tabia moja, haipendi kelele. Hela haipendi kelele. Nenda hata benki, TV hazina sauti. Maana hela haipendi nini? Njoo kwetu. Nenda hata kwa konda kwenye gari. Dada hapo mia yangu, chenji yangu. Kadri unavyopanda viwango, waangalia hata watu tulionao kanisani. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani kadri anavyonyanyuka kiwango, iwe ni cha kiroho, cha kimaisha, unaona anapunguza ujinga. Punguza ujinga. Ndivyo ilivyo kwenye level ya imani. Yaani hata sisi wachungaji unakuta kuna watu wako busy. Wachungaji wakienda huko vyuoni wanafundishwa mambo ya Freemasoni, sijui hawasemi mambo ya mnyama, tunaelewa. Ndio maana kuna vingine tunakuwa hapa. Ngoja nisiropoke kwanza. Sasa sisemi kwamba mimi mnyama huwa na mchuna ngozi garagaza na kata vipande vizuri tu, na ikiwezekana jioni ile jioni yake tukimaliza mahubiri haya takuwa napiga na masomo ya unabii. Nendeni mkawalete na wenzenu. Bwana asifiwe. Na mtafute na projekta muweke hapa.
Amen.
Taanza kesho. Waalikeni na wageni waje tuhubiriane hapa, wajue ulimwengu unaenda wapi. Haleluya.
Amen.
Asante sana. Sasa sikia. Ibrahimu anapotoka katika level hii, kwanza haulizani na Mungu. Mungu sasa wanangu, sasa karo. Mungu amesema zaka na sadaka 10% toka. Sasa Mungu hizi karo. Hajui kuna karo.
Ambacho kuna kidude kimoja kinaitwa mshangao wa mchungaji, kinaruka mitandaoni siku hizi. Jamaa kaandika hivi: ninashangaa eti mwezi wa kwanza na wa pili zaka na sadaka zinashuka, kisa Wasabato wanapeleka watoto shule. Kwa hiyo Wasabato wanasomesha watoto kwa zaka na sadaka. Saa itafika, sikiliza, tutaona hapo mbele. Saa itafika Mungu atahitaji kuzungumza na wewe, na katikati anaona kitu fulani, utalia. Mimi nimewaambia wiki hii nyie mje. Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu utaelewa hata kwa nini vimaombi vyako havijibiwi. Unaomba dakika mbili tayari umeshahama mawazo ya kuomba, huko vinyunguni, sijui uko wapi, huko kwenye mambo bado unajua hivi nilikuwa naomba Baba, sasa kwa jina la Yesu. Njoo hapa utajua siri kubwa. Haleluya. Ibrahimu akatoka akaenda akaanza safari, kamchukua baba yake mzee Tera, wakaanza safari, kamchukua ndugu yake Lutu, kamchukua Nahori, wakaanza safari, wanaondoka kwenda wasiko kujua, wakasafirishwa, wakatembea, anakoenda hajui, anachofata ni ishara. Sikia nikwambie, katika safari hii ya kwenda katika hatua nyingine, tunachofata ni ishara. Bwana asifiwe. Na ishara hizi sio ishara za alama za barabarani, ni ishara za damu ya Yesu.
Amen.
Mahali tunapoiona damu tunajua hiyo ni kona.
Amen.
Haleluya. Mahali tunapoona pale, ile ni damu ya msalaba, vile ni viganja, ule ni wokovu.
Amen.
Twende.
Amen.
Tunaenda kwa kufuata alama. Mungu wa utukufu alikuwa anatembea, akifika pale anamwambia Ibrahimu, nyosha. Ibrahimu aliona utukufu, na Ibrahimu alizoea alama za Mungu kuonekana kwake, mpaka siku moja tutaona Jumamosi, wakati anakwenda kumtoa Isaka, Mungu anamwambia nenda Moria, katika mlima mmojawapo nitakao kuambia. Anasema Ibrahimu akaenda, alafu anasema alipokuwa akingali mbali akaona ishara, akaiona ishara. Na nitakwambia hapo ilipoonekana ishara, pale Ibrahimu alipotoa kafara ya Isaka, ndipo Yesu wangu aliposulubiwa. Kwa hiyo Ibrahimu hakuwa tu anaambiwa toka usiko kujua, alikuwa anakwenda kwenye msalaba wa Yesu.
Amen. Amen.
Sikiliza, ninataka utoke kwenye level uliopo, tuhamie level ya msalaba.
Amen.
Welcome. Karibu katika hatua nyingine, hatua ambayo Mungu akikuinua juu unamwambia nishushe mpaka chini ya msalaba. Hatua ambayo nikiumwa na nyoka wa moto ninamwangalia nyoka wa saba aliye kwenye msalaba. Hii ndiyo hatua ambayo Mungu anaitaka. Nimalizie hii. Akatembea Ibrahimu, akatembea akafika mahali panaitwa Haran au Charan. Alipofika pale akapiga kambi, na alipopiga kambi akakaa miaka 15 Haran. Mungu alimwambia Ibrahimu, toka uende nitakako kwambia. Ibrahimu akaenda akakaa Haran. Sipo Mungu alipokuwa amepanga. Mungu alikuwa anampeleka Kanaani, sio Haran. Sikiliza, hii safari tunaenda Kanaani, sio Haran.
Amen.
Hujanielewa? Kuna wengi wamepiga kambi Haran, na ili tuondoke Haran, Mungu alichofanya kasababisha kifo cha baba yake Ibrahimu. Mzee Tera akafa. Maana bila hivi Ibrahimu angeendelea kukaa hapa na maagano yasingetimia. Kuna saa ili tuondoke Haran, ili tuondoke duniani, tutoke kwenye levo zetu. Mungu anatuondoa kwa maumivu ya msiba, ya kufiwa, ya kuugua, maana anajua huyu asingeomba. Akikuangalia ndani anaiona imani, anaona ushindi, anaona mafanikio, ila ni mvivu wa kuomba. Ili uombe Yako na yeye wamekaa watoto, wamekaa mume, limekaa duka, imekaa nini. Anasema vipi? Na anachofanya ili kusudi safari iendelee, anapanda shina la uchungu ili tuondoke. Sikia, sio yote unayoyapitia ni Mungu, mengine ameyaruhusu yaje ili kusudi uondoke, vinginevyo utakaa hapo na ahadi hazitatimia. Hujanielewa? Nataka unielewe hivi. Ibrahimu ana maagano, ameambiwa nitakufanya taifa teule, utakuwa baba wa mataifa, kupitia kwako dunia itabarikiwa. Sio kubarikiwa unapojua wewe ni mbaraka wa wokovu.
Amen.
Sasa unakaa Harani, what are you doing there? Unakaa hapo unafanya nini? Hukuzaliwa kuwa tapeli wa zinaa, hukuzaliwa kuchezewa ovyo mwili wako. Wewe umezaliwa kufika Kanaani.
Amen.
Sikia, hujanielewa? Haujazaliwa kuwa umbea tu hapa, na kila mtu anakufahamu kwa umbea. Yule ni mwongo, yule ni kahaba, yule ni mlahela, yule ni mwizi. Hukuzaliwa kuwa hapo. Mungu ana safari na wewe, anataka mfike Kanaani.
Amen.
Ndio maana kuna saa inabidi aruhusu shina la uchungu.
Amen.
Unaumia, unateseka, unajeruhika, unaumia, unajeruhika, unakwaruzika, unaacha hata kuja kanisani. Sikia nikwambie, ni Mungu, trust the process.
Amen.
Iamini hiyo. Ni Mungu anakurudisha kwenye njia, maana ulikuwa umebaki Harani kwa muda mrefu. Kuna saa unasema mbona mimi ni mwaminifu, hamna ambacho nimefanya, lakini nisikia, huenda ulikaa katika level hiyo hiyo, mafungu hayo hiyo uliyoshika. Mungu anataka upande vimo vingine, upande kimo kingine cha imani, maombi yaongezeke, maana anajua kwa ahadi hii mbele kuna jaribio la kumtoa Isaka. Kama hautajikana nafsi sasa hivi, Ibrahimu utaanguka na mataifa watakosa mbaraka wa wokovu. Kwa hiyo Ibrahimu, songa mbele.
Amen.
Acha baba afe. Kuna machungu tutayapitia, kuna mashina ya uchungu yatatokea, kusalitiwa hata na watu wa karibu, kusengenywa na marafiki, kukataliwa. Unaamini kabisa ni mjomba wako amekwambia ukimaliza tu chuo mimi nitakupatia hapa nafasi ipo. Unapomaliza hapatikani kwenye simu. Alikuahidi nitafute tafute miezi ya ngapi ngapi hapo, mkifika yetu karibu na mitihani nitafute. Mitihani inafika, mnaingia kimya. Sikia, ni Mungu anakutoa kukupeleka kwenye level nyingine. Labda nikupe uzoefu wangu. Mimi sisemi kwa nia mbaya, ila uchungaji haukuwa kwenye malengo yangu ya maisha. Ndio maana nimewambia mimi Mungu alikonitoa anajua yeye. Na mimi nilikuwa na mipango yangu mingine tofauti, ila nimegundua sasa hivi kwamba nisingefanikiwa, maana mimi ni wa huku. Akatokea mtu mmoja akaenda akaongea na wazazi, akasema mimi nitamsomesha huyu kijana. Maana mimi ilitokea tu siku moja mzee akanituma kupeleka generator kwenye effort. Walikuwa wamekwama kwama, akanituma nipeleke. Nilipopeleka kule nikakuta mwinjilisti anachuchumaa ovyo. Anahubiri hubiri tu, watu hawaelewi. Sema hivi huyu anahubiri nini? Kaweka generator, nikarudi nikashtaki kwa mzee. Akasema kesho chukua na hivi juzuu wapeleke. Nilipofika nikamwambia mimi mtanipa kipindi cha usiku. Sijawahi kuhubiri tangu nizaliwe. Na hiyo ilikuwa ni mwaka 2011. Sijahubiri tangu nizaliwe. Nikashika kibweta, nikachapa ujumbe kuanzia saa 1 mpaka saa 5 usiku. Siku hiyo tu watu 8 wakajitoa kwenye ubatizo. Siku hiyo hiyo. Na kuanzia hapo nikawa mwinjilisti mlei. Kwa hiyo sikufundishwa kuhubiri, sikupewa, yaani siku hiyo hiyo nikawa mwinjilisti mlei, nikaanza kutoanga effort. Sasa nimekaa kaa kizembe nyumbani, baada ya mambo fulani kutokea, basi ndio akaja yule mtu akasema ni mtu wa karibu, ndugu wa karibu. Ndugu wa karibu. Ninasema hivi, ninasema maana ni ukweli, hata kama ananisikia kwenye mtandao na anajijua, namshukuru sana. Akasema mimi nitakulipia full. Kweli bwana. Kataa. Mama akasema sasa sikiliza mwanangu, wewe nenda tu ukaanze. Ukishapata hiyo utaongezeaga sasa na vingine.
Nikasema anyway, mimi ngoja nikasome hili, nikifika huko nitajua cha kuchagua. Kwa hiyo mimi nilikuja kwa gia hiyo. Sio kwamba eti nilitokewa na malaika nenda, wala mimi sikutokewa na malaika wala sijui wala mimi nilisema ngoja tu nikasome, halafu nikiongeza nitaongezea itakuwa elimu nyingine. Wewe nilipofika nikasema hapa ndio penyewe sasa. Nikala mzigo wa kufa mtu. Sasa nikaingia tu semester ile ya kwanza mwaka 2013. Ndio nimeenda kuanza. Ile semester ya kwanza nimefika, akanipeleka na gari lake mpaka shule, mpaka chumba amelipia, akaninunulia na meza na kiti na vitu na godoro. Mungu wa mbinguni, na kitanda. Baada ya miezi miwili mrija ukakatika. Halo?
Yes.
Mrija ukafanya nini?
Wakati
Nikaanza kusema sio kwamba hana hela, ana hela. Watoto wake wanasoma shule kubwa nchini, watatu. Mtoto wake wa mwisho alikuwa anasoma primary, ada milioni 6 na analipiwa. Wewe siku umesoma nanili mkongwe na wapi?
Lambe.
Nenda pale Arusha, watu mtoto form 1 anasoma kwa milioni 38. Unadhania wote kama kweli? Unafahamu jamani, acheni sisi wanaharakati, ni halali yetu kuvuna. Sikilizeni niwaambie kisa hiki cha Ibrahimu kilivyonikuta mimi. Mrija ukakata, nikaanza kupambana na teseka. Kwa kweli kwa mwaka mzima ule wa kwanza ulikuwa ni mwaka wa kunung'unika na kumlaumu huyu mtu. Kwa nini amenidanganya? Mtu mzima, mbona ana hela? Ukimpigia simu, naomba uniongezee haka. Haya, wewe unanipigia wiki moja kabla. Ikaenda hivyo, ikaenda hivyo. Kimya. Ni ndugu wa karibu. Yaani ninamaanisha ndugu wa karibu. Baadaye akaanza masimango. Yaani mimi niache kusomesha wa kwangu niweke kipaumbele wa wengine. Sina yeye na wazazi. Masimango, nikaumia. Nikiwa pale University of Arusha ndipo nikadhamiria moyoni kwamba Mungu, kama ulinileta wewe hapa, hapo sasa naingia mwaka wa pili, taendelea kuwa hapa. Kama sio wewe, narudi nyumbani. Kwanza nilikuwa na biashara zangu. Sikia nikwambie, nimekaa pale miaka 6. Sijawahi kupungukiwa chochote. Japokuwa nilikuwa nalala njaa. Njaa nilikuwa nalala. Kuna saa nilikuwa nakaa siku 3 bila kula kawaida. Sasa hivi ndio naelewa kwamba kumbe Mungu alikuwa ananileta hapa. Mungu alikuwa anataka kunifikisha huku. Kumbe yule mtu kazi yake nilikuwa nang'ang'ana kukaa Harani. Maana nawaza kama ningeendelea kudekezwa namna ile, ningetoa wapi ujasiri wa kusimama mwenyewe kwa imani? Nilikuwa na deka tu, yani nikitaka hiki imetumwa hela, ikifanya hivi imetumwa hela. Nilikuwa mwepesi mwepesi. Nikagundua kumbe kazi yake yule ilikuwa ni kunifanya nitoke. Nikija huku process nyingine, safari inaendelea. Nilichoamini ni kwamba hii njia ndiyo yenyewe.
Amen.
Sihami.
Amen.
Sikia nikwambie, itafika saa Mungu atawaondoa watu ili kusudi uendelee na safari anayoitaka.
Amen.
Maana kuna watu wengine hawatakiwi kwenye safari yako. Usiendelee kuwakumbatia. Sikia, kuna watu hawatakiwi. Yaani unakoenda kuna wapuuzi hawafai kwenda. Nitawaambia siku ya Alhamisi, Ibrahimu anapokwenda kutoa sadaka kafara mwanae, anawaambia vijana wake wafanya kazi, kaeni hapa na punda, mimi nakwenda na kijana wangu kufanya ibada. Maana hawa level yao ni kukaa na punda. Stay here with the ass. Kaeni hapa na punda. Using'ang'ane, huyu ni shosti yangu, yani toka hapa. Shosti wa wapi? Achana naye. Usibaki Na haitakiwi. Sikia, Mungu hajaacha miongoni mwa watoto siku ulipozaliwa wewe walionyongwa na nyonga za mama zao wakabana wakafa, wewe ukatoka mzima. Hajakutoa kokote ili uje ukomee hapo. Hajakutoa kokote uje uchekwe kwa mizinaa ya ovyo, uje uchekwe si kwa maumbea, uchekwe kwa imani za kuburuzwa, uchekwe kwa kuonewa na kuteseka, sijui nani amekuonea, sijui nani amekataa kukusaidia. Sio hapo, sio Harani, ni Kanaani.
Amen.
Ni Kanaani.
Amen.
Na hayo unayoyapitia, kuna uchungu mwingine utaupitia, ni kifo cha Tera. Acha kulalamika ovyo. Uchungu mwingine unaopitia ni kifo cha Tera, ili uache kuwa tegemezi kwa unavyoviona, uwe tegemezi kwa visivyoonekana. Sikia, kuna saa wa mama mlioko hapa, Mungu atamuondoa huyo mwanaume, ubaki mwenyewe. Kuna saa mzee, huyo mwanamke atakufa. Nisikilizeni vijana mlioko hapa, kuna saa wazazi watakufa. Na tena Mama White ameandika katika siku za mwisho wengi watalala, wengi watalala, wengi. Sasa wewe unajiandaje? Umejipanga kukomea Harani? Umejipanga kufika mpaka Kanaani? Safari yetu tunakwenda Kanaani.
Amen.
Sikia ninawaambie watu wa Mungu, mnielewe tu hata hapa, na ndipo nitakapokomea leo. Hatujatakiwa kukomea Harani, ila wengi tumekaa Harani tukidhani ndio lebo Mungu aliyotuitia. Tuna vimafungu vya tangu mwaka sijui 40 ngapi, tangu ahubiri Pastor Muhando, ndivyo tumeshikilia hapo, uzoefu huo huo, viroho vya unabii tulivyoshika ambavyo tunavitajataja kwenye maombi, ndio tunaonekana wa kiroho kanisani, lakini kumbe Ufunuo unasema ni masikini na uchi tena mnyonge. Unasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, sina haja na kitu, lakini kumbe ni mnyonge, masikini, kipofu na uchi. Shame upon your face. Watu wakikuangalia unavyotoka kwenda kanisani, umeshika Biblia, ni mtu, lakini ndani hamna kitu. Imani yako ni bure, haina msaada hata kwako mwenyewe. Sasa ya nini? Sikia maneno haya ambayo mtu wa Mungu anasema. Je, unaamini? Yeye anasema hata mapepo yanaamini na kufanya nini? Wewe mapepo yanakuzidi imani, maana yenyewe yanatetemeka. Mungu atusaidie.
Amen.
Tutoke Harani. Kuanzia leo nenda katafute Harani iliyokuweka, ambayo imeteka mawazo yako, umepoteza maono yako, umepoteza future yako, umepoteza mwelekeo wako, umepoteza baraka zako. Mungu anapokutafuta kama Adamu, Adamu uko wapi? Mungu anamuita Adamu. Wengi wanadhani eti Mungu alikuwa hamuoni Adamu. Hivi una uhakika Mungu alikuwa hamuoni?
Sio kweli.
Ni kweli alikuwa hamuoni. Alikuwa hamuoni. Alikuwa hamuoni. Mzee Mamsi alikuwa hamuoni. Unajua alikuwa hamuoni wapi? Njia zilikuwa mbili. Alimwambia ukitii, ukichagua uovu. Kwa hiyo Mungu anaposhuka bustanini anasema Adamu, Adamu, sikuoni katika njia ambayo tutaonana mimi na wewe kama mtu na Mungu wake. Sikuoni. Uko wapi? Mungu anapoangalia, anapokutafuta katika njia ambayo aliichagua wewe uitembelee, ambayo mbele utakutana na baraka zako na mafanikio yako na ushindi wako na manufaa yako na kila kitu chako alichokuandalia. Maana amesema Yeremia 11, ninayajua mawazo ninayowazia. Haleluya. Ni mawazo ya amani, ya kuwatakia mema na sio mabaya.
Amen. Amen.
Sio mabaya. Sasa Mungu anapokutafuta kwenye hiyo njia anakuona. Do you see on this track? Bado uko kwenye hii njia ambayo Mungu akiendelea kutembea ataonana na wewe.
Bado uko hapa au umebaki Harani? Mungu anapotembea kwenda Kanaani, anaitafuta njia ya kwenda kwenye msalaba. Hamuoni Ibrahimu, maana Ibrahimu ameshikiliwa na baba na familia, ametembea mwendo mrefu kutoka kule Uru ya Kaldayo, amejikana, ameacha miungu, ameacha mambo mengi, alafu na yeye afie Harani. No, thank you. Wakristo wengi leo hatunywi pombe, tumeacha mambo ya waganga, tumeacha nini, hatuzini, lakini tumekaa katika dunia hii, mitazamo yetu, mafikara yetu, tumekaa hapa. Mungu atusaidie jioni ya leo.
Amen.
Tutoke katika Harani ya dunia hii.
Hallelujah.
Sisi ni wasafiri wa kwenda mbinguni.
Amen.
Ndio maana mzee Ibrahimu hakuwahi kujenga nyumba. Haleluya.
Amen.
Nawasomea mafungu hapa ya kitabu kile cha Waebrania sura ya 11, uone namna ambavyo alisema. Anasema walikaa katika mahema wakijua wao ni wasafiri, na katika mahema hayo Mungu akawapa utajiri. Walikuwa ni matajiri. Ibrahimu alikuwa bilionea, lakini ubilionea haukuwa focus yake ya kwanza. Ilikuwa ni kuyafanya mapenzi ya Mungu.
Amen.
Usikubali chochote kikutoe kwenye focus yako.
Amen.
Hii ni round tunazunguka, na kadri tunavyopanda tunazidi kupanda juu, the higher ground.
Amen.
Kadri unavyotembea, sikiliza, unavyopanda mpando, miguu inachoka, usiache kupanda. Haleluya.
Amen.
Unapokazana jasho litatoka, watu watakuvuta, utasikia huyo atakuanguka. Kazana, you are there.
Amen.
Sisi tunaangalia mbele. Ukisoma katika Ibrania sura ya 13 fungu la kwanza na pili nasema, huku tukimtazama yeye mwenye kuianzisha na kuitimiza imani yetu, ambaye kwa furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili aibu.
Amen.
Aliustahimili msalaba, akaidharau aibu, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Amina.
Tafakarini sana hili. Tunapokwenda katika level nyingine, hakikisha umetoka Uru ya Ukaldayo. Wanaobaki Harani bakini, wanaobaki kwenye manguo bakini, wanaobaki kwenye mifedha bakini, wanaobaki kwenye kuangalia bakini. Mimi naenda Kanaani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naenda Kanaani.
Amen.
Mwambie jirani yako naenda Kanaani.
Naenda.
Naenda Kanaani.
Naenda.
Enda kakae na matatizo yako leo. Yaambie fanyeni mfanyalo, naenda Kanaani.
Hallelujah.
Kamutaji kana yumba tu kidogo. Yaani mimi jamani, mutaji yumba usiyumbe Kanaani. Haleluya.
Amen.
Sijui mimi baba mdogo hajanilipia karo. Pigia simu mwambie baba, ulipe karo, usilipe, mimi Kanaani.
Hallelujah.
Unakaa unalialia ovyo. Oh, mimi wamenitenga, wameniambia nikiwa msabato hawanilipii karo. Waambie hapo hapo, kamatieni hapo hapo, kamata hapo hapo na msitume kabisa, maana naendelea kuimarika huku. Haleluya.
Amen.
Endeleeni kubana. Kadri mnavyobana, mimi naongeza imani.
Amen.
Kadri wanavyobana na panda level. Kadri Mungu alivyokuwa ananyamaza kwa Ibrahimu, ndivyo Ibrahimu anaendelea kwenda mbele. Haleluya.
Amen.
Kadri Mungu anavyonyamaza, songa mbele.
Amen.
Sikia, vijana watatu wanatupwa kwenye tanuru. Wanawaambia, sikilizeni nyinyi mzee, hatuna haja ya kukujibu juu ya hili. Kuna mengine sio ya kujibu. Mimi na vitoto mnazaa vimbea, kakisikia tu mama Mwajuma alikuwa anasema eti wewe mimi twende. Unaenda kumsuta mama Mwajuma wa wapi? Kuna mengine sio ya kujibu. Sikiliza, unapojibu wewe unarudi kwenye level ya huyu mjinga. Yaani huyu ni mjinga kiasi cha kufanya huo ujinga. Na wewe umeshaenda level nyingine, kwa hiyo anakuona juu. Anaamua kukusengenya na wewe unashuka kwenye level yake. Hivi hapa nani mjinga?
Endelea kusoma, songa mbele. Haleluya.
Amen.
Yaani mwenyewe ana kiherehere, songa mbele. Yaani yule kila kitu anajifanya yeye anajua kutoa, songa mbele. Anajifanya yeye anajua kwa shule Sabato, songa mbele.
Amen.
Maana hauendi kwao, unaenda Kanaani.
Amina.
Unaona kile mzee Mwamsiku akipanda hapa mbele, watu wa Mungu tafadhali mfuate utaratibu wa kanisa. Unapotaka nani lazima nenda huko na uzee wako wa kanisa. Mimi nikitaka kuwahi na wahi, na nikimwambia mlinzi nifungulie. Ukitaka kuja hapa kwenye maombi uonane kwanza na waongozi. Mzee, mimi ni mshiriki, nimekuja kuomba, achana na mimi, nimekuja kuomba hapa, sio kwako, ni nyumbani kwa Mungu, ni aje.
Amen.
Njooni humu tumlilie Mungu. Haleluya.
Amen.
Njoo usiku wa manane, lia hapa. Ndiyo kazi yake. Alisema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Njoo hapa, lia na mzigo, mwambie Fadhili, fungua mlango, fungua. Wewe ni nani? Hautakiwi kujua. Nitaenda kuiba manini humu? Kuna nini vya kuiba? Maiki zenye kutu. Akikataa mnakesha naye hapo mlangoni. Njooni humu muombe. Oh. Iende huko, hata hivyo yatapona na macho yangu. Na akija pasuka, weka kule pembeni. Weka kule. Shetani ni mpumbavu. Mimi nilikuwa siumi macho, akiniguza macho. Na najua nikivua miwani yatauma. Alafu nitaacha kuhubiri. Yaani nawaambia hii wiki kuna vituko nyie. Haleluya.
Amen.
Tunaenda wapi?
Kanani.
Tunakwenda wapi?
Kanani.
Kanani hawaendi wazembe. Kanani hawaendi wachovu. Kanani hawaendi wajinga. Kanani wanaenda waliodhamiria. Sikiliza nikwambie, kazi yako ni kukubali kwamba Mungu, nimekubali njia, ninakwenda Kanani.
Amen.
Ukishaanza safari, shetani naye ataanza na wewe. Ataanza kukuletea utamani kubaki Harani. Sikiliza, Ibrahimu, imagine, anakaa miaka 15 Harani. 15 amekaa. Unadhani palikuwa ni sehemu ya kawaida? Ni sehemu ilikuwa inavutia mifugo yake na kadhalika. Ndivyo shetani alivyo. Atabaki kukuonyesha kazi yako katika dunia hii, uvutiwe sana kujenga, sijui kufanya nini. Yaani wewe cha kwako cha kwanza ni kuboresha maisha yako, usivutie, yaani hakuna chochote cha Kanani kikuvutiacho. Ndio kazi yako. Sikia, lengo lake ni moja tu, ubaki kwenye level ambayo ataweza kukugaragaza. Hama level nyingine.
Amen.
Mbadilishie shetani uwanja wa vita. Mbadilishie, haleluya.
Amen.
Mpandishe katika vilele vya kuendea Kanani. Utaona atakavyotapatapa. Naomba nikupe kisa hiki alafu tuingie kwa maombi. Hiki kisa huwa siachi kukitoa ninapotaka tuingie kwa maombi. Siku moja nilikuwa naangalia TV. Hiki kisa nakipenda, kinani inspire kwa maombi. Nimetazama TV vizuri. Baadaye ikaletwa scenario ya ndege anaitwa Falcon. Ni ndege jamii ya mwewe. Sio tuseme ni jamii ya tai, maana yuko katikati, ni mkubwa yeye kidogo, anaitwa Falcon. Sasa akawa ameshuka kwenye kichuguu fulani, akakamata nyoka. Alipokamata nyoka, wakaviringishana mpaka kwenye majani. Unajua walitumia karibu dakika 6 mpaka 7 kwenda 10 wanaviringishana pale kwenye majani. Yule nyoka alikuwa ni nyoka mkubwa, alikuwa ni chatu mdogo mdogo. Akafanikiwa kumkamata vizuri yule ndege. Baadaye akaanza kumzungusha hivi, akamzungusha hivi. Alipofika hapa karibu na kuelekea kwenye katikati ya mabawa, yule ndege inaonekana aligundua kitu. Akaanza kujiviringisha katika namna ya kujifungua.
Akajifungua, akakaa pembeni kidogo, akapumzika. Bwana asifiwe. Akavuta pumzi, vuta pumzi. Haleluya. Kuna ushindi unakuja hapa. Haleluya.
Amen.
Akavuta pumzi, akamwangalia yule nyoka karibu dakika ngapi hivi. Baadaye akanyanyuka juu kidogo, akaganda hewani. Haleluya. Alafu akanyoosha makucha, akamdonoa yule nyoka, kamata na makucha yake, akaruka naye juu mpaka juu kabisa. Alipofika juu kabisa, akamwachia. Alipomwachia nyoka akaanza kurudi, karudi, anafika akadonoa na mdomo wake, kapanda naye tena juu, pandisha tena juu, akamwachia nyoka tena. Nyoka akapoteza maisha. Yule ndege akachukua kitoweo akapeleka kwa watoto wake. Haleluya.
Amen.
Hujanielewa. Kuna level zingine ukipambana na shetani lazima akumalize. Kuna ground ambazo ukipambana na shetani, nyoka amezaliwa kwenye majani. Hawezi, ndege hawezi kumshinda nyoka kwenye majani. Ni sehemu ambapo yuko comfortable, ana twist, ana bend, anageuka, anafanya anachotaka. Lakini pale juu pale juu amezaliwa ndege. Haleluya. Ndio sehemu yake ya mazoezi. Sikiliza nikwambie, kuna mambo mengine, kuna vita nyingine, hamisha vita yako kwenye uwanja wa shetani, mpeleke katika uwanja wa maombi. Hama katika level hii, usipigania hapo, acha kuongea ongea. Kila kitu umejibu, vingine nyamaza, peleka kwenye magoti, nenda kapambania.